Kaunti ya Busia ambapo familia moja katika mtaa wa Burumba mjini Busia inalilia haki baada ya watu wasiojulikana kuvamia boma lao na kusababisha uharibifu wa mali ya mamilioni ya fedha, ikiwemo kubomoa majengo na kutoweka na mali zao. Uvamizi huo umehusishwa na mgogoro wa mashamba na kwa sasa familia hiyo inatoa wito kwa vitengo husika kuingilia kati na kuhakikisha kuwa haki inapatikana.
Sasa juzi niliona Mkukuyu mwingine akakuja akanisitua, lakini si ya kwanza niliona choo naanguswa, nyumba ya kijana ngine naanguswa. Sasa viti yangu yote viketi iko hapa, TV, viti ya kanisa ya kwanza kwanza kanisa ndio nilijengea mimi hii nyumba.
Tumekuwa tukijua watu wawili peke yao ndio mzee aliuzia, lakini nashangaa sana kusikia kwamba Oparanya alinunua hapa, wamekuja hapa kusababisha mambo yenye hatukutarajia ya kwamba amenunua hapa na wamekuja kupasua nyumba ya mama na mandugu zangu, hata choo iko hapa wameharibu. Tuko na uchungu sana. Serikali itusaidie kwa hiyo maneno, kwa hao wenye walikuja kutuangamiza katika boma na kukuja na paoso kwanza kututishia na kutishia mama na kupora vitu vyake vyenye mama amejaribu kuongelea kama pesa za business.
Kijana mkubwa amezaliwa hapa ni 78 years old. So it tells you that hii shamba ni ya uzazi, hii shamba ni ya ukoo. Hata due processes hazikufuatwa, they not au kupatia local administration notices. And then there's too much corruption kwa land department ya Busia. Busia is imeoza. Something has to be done about Busia Land Department, between Busia Land Department, the courts, and the lawyers. Lawyers, they call themselves businessmen. They don't have sympathy.
Kutoka Busia tuzamie hili ambapo mke wa naibu